Asante mke wangu kwa kukubali hili wazo. Lakini hata hivyo nilikuwa nimeshangaa sana. Yule aliyekuwa anapinga hili wazo alikuwa sio mke wangu kabisa. Mke wangu ninayemjua ndo huyu. Asante sana.
Lakini mme wangu, hata kama ingelikuwa ni wewe, lazima ungeuliza mara mbili mbili ili uelewe chanzo ni nini na sababu ni nini. Si unajua wasiwasi wa mtu ndo akili.
Sawa. Tunatakiwa kuwahi sasa, maana jana hatujabuku. Kwa hiyo tukichelewa tutaukosa usafiri.
Hata hivyo kila kitu kiko sawa, sijui kwa upande wako wewe.
Okay, nenda ukaangalia watoto kama wamemaliza kujiandaa na mwanze kutoa mizigo ndani tuondoke.
Sawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Salama kwema?
Kwema.
Naona umetulia. Mama, kuna kitu kinaukereketa sana moyo wangu, lakini kila nikitamani kukwambia nakosa ujasiri. Na sio kwamba hapa nyumbani sipati mahitaji yote, kila kitu mnanitimizia, lakini moyo wangu unaniuma sana mamangu, nashindwa kusema, nashindwa kutoa dukuduku ambalo liko katika moyo wangu mamangu.
Yasini mwanangu, umeamka na nini leo? Mbona hauna raha? Na ni kitu gani kinachokukosesha amani?
Mama, mimi nimeshakuwa mtu mkubwa sasa. Na hili jambo litaendelea mpaka lini? Kila nikimuuliza baba kuhusu mimi kumfahamu mamangu mzazi, baba ananipuuza, ni kama ananichukulia poa. Mama, nahitaji msaada wako. Nataka nimjue mamangu kama yupo hai au amefariki. Na kama mamangu amefariki, basi nionyeshe hata picha, mimi moyo wangu utaridhika mamangu.
Yasini mwanangu, ili jambo ilikuwa natakiwa mkomalie baba yako na sio mimi.
Mama, mimi najua, na ndio maana nakuomba unisaidie kupata hata taarifa zake, ni wapi anapatikana.
Yasini mwanangu, kipindi baba yako na mama yako wanaachana, wewe na kaka yako waliwapeleka kwa bibi yenu kijijini.
Kumbe nina kaka?
Ndiyo unaye.
Ikawaje?
Baada ya muda, wewe ulianza kumsumbua sana bibi yako kule kijijini. Hivyo baba yako akaamua kukuchukua kule kijijini na kukuleta hapa nyumbani. Lakini baada ya muda tena kupita, mama yako alimchukua tena kaka yako kule kijijini na kumpeleka kwake, na sasa wanaishi naye.
Sawa, lakini hawezi kufahamu anapoishi kwa sasa.
Naweza nikawa nafahamu au sifahamu, yote yanawezekana.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Mama, naomba unisaidie, nataka kumfahamu mamangu, nahisi kuchanganyikiwa mama. Nisaidie nimfahamu mamangu mzazi.
Kwa vile umeniomba sana na kunibembeleza, takusaidia, ila kwa sharti moja. Uende ukamtafute Aisha dada yako na umrejeshe hapa nyumbani, nami nitakukutanisha na mama yako.
Mama, unasema kweli?
Ndiyo, kwa sababu anapoishi napafahamu. Ila we cha kufanya, nenda ukamtafute dada yako Aisha umrejeshe hapa nyumbani kabla baba yako hajatoka safari.
Hilo limeisha mamangu. Nikuahidi nitatoka hapa nitakwenda mtaani kumtafuta Aisha. Hiyo yote ni kwa sababu ya mama yangu. Yaani kwa sababu ya mama yangu niko radhi kufanya kitu chochote kile ili mradi mamangu niweze kumuona tena machoni mwangu. Kwa hiyo usijali mamangu, ondoa wasiwasi, mimi niko hapa na natoka na nitakwenda kumtafuta Aisha.
Fanya hivyo kwa Kwa sababu mimi sikukosana naye mwanangu, alikosana na baba yake. Nenda ukamlete hapa nyumbani. Mtoto mmoja mwenyewe huyo kama moyo we.
Hivi wewe utabadilika lini? Ni jana tu ulikuwa unalalamika huna hata senti 5 mfukoni. Leo umepata pesa, unakimbilia viwaro. Zinakutosha wewe? Unataka upendeze kwa ajili ya nani? Mwanaume sifa yake sio kupendeza. Mwanaume anasifiwa kazi na sio kazi tu, anasifiwa kwa uwekezaji ambao utakuja kumsaidia hapo baadaye yeye na familia yake, na sio kwa utumbo kama huu.
Uwezo, usione nimekaa kimya ukahisi sina majibu ya kujibu, ila najaribu tu kulinda heshima yako. Unataka nikujibu ili ukasirike, unifukuze hapa kwako ili nikose pa kukaa. Sasa sitaki tufikie huko, ninaomba uniache.
Chidi, nilikukaribisha kwangu. Lengo sio kuishi tu, bali nilitamani ufate nyayo pamoja na tabia zangu. Nilitegemea ukiwa karibu yangu utajifunza kitu, kumbe imekuwa tofauti. Umeshindwa kubadilisha tabia zako, na hilo ndio uliwaza kwamba mimi nitakufukuza, wala kwenye kichwa changu halimo kabisa. Ila nakuomba ujaribu kubadilika. Sasa hivi wewe ni kijana, ila kumbuka kuna uzee unakuja mbele yako hapa.
Dunia, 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 dunia. Kosa la baba lina igharimu familia.
Hello, mpenzi.
Mbona kinyonge sana? Vipi, kuna shida? Mbona unajing'atang'ata sana mpenzi? Vipi, unaumwa au?
Hapana, siumwi. Ila kuna kitu hakiko sawa.
Ni kitu gani hicho?
Aisha, kwenye simu hatuwezi kuelewana, maana mbaya wangu yupo hapa.
Fanya tuonane ili uweze kunieleza kwa uhuru zaidi.
Sawa, wewe njiroweke alafu ndo nakuja.
Ujiloweke ndo nini?
Namaanisha kuoga.
Ah, sawa. Nakusubiri.
Okay.
Bye nyumba, ubaki salama. Na nilikuwa nakupenda kweli, ila ndo hivyo naondoka. Kwa heri.
Bye miti mizuri. Tutawamisi sana, hatutakuwa tena hapa. Nahisi kulia jamani.
Haya, nimeshamaliza kuaga sasa. Piteni mbele tuondoke.
Stia, leta begi moja nikusaidie.
Jamani, waini twende.
Mama, mimi ndo naondoka hivyo. Lakini kama tulivyokubaliana, nisije nikamleta Aisha hapa alafu kanigeuka. I say, mama nitamind kinoma sana.
Bila shaka sinaga tabia ya kubadilika kama kinyonga. Nilichokuahidi hicho hicho na uhakika nacho. Wewe tu fanya umlete dada yako.
Sawa. Nipatie pesa ya kujikimu kipindi ambacho nitakuwa huko.
Nimeshakuwekea kwenye simu, hujaiona?
Oh, sijaiona. Ila kama umeshaweka haina shida. Nashukuru.
Sawa, nadhani pa kuanzia nimeshakuelekeza. Kuwa makini.
Ndiyo, nitakuwa makini.
Bye. Na kingine, babako hataki kujua chochote, na hata kama akikuuliza mdanganye.
Sawa.
Huyu Chide ana shida gani? Au ndo jamaa yake atakuwa amemtimua? Na kama ndo hivyo, asije akaniletea habari za kuja kuishi hapa kwangu. Mimi bado nina mambo mengi ya kufanya. Kwa asije akanibanabana nikashindwa namna ya kutafuta pesa. Hajui nyumba kama ni ofisi kwangu.
Uwezo, mimi natoka naelekea mjini.
We, mara hii tu ulipofika umeoga na kubadilisha nguo haraka haraka. Najua lote hili la saa 8 unafuata nini mjini?
Kuna mtu anaenda kuonana naye huko mjini. Na hata hivyo, tangu lini tumeanza kufuatiliana kiasi kwamba mtu akitaka kutoka aanze kujieleza, wakati sisi wote ni watu wazima.
Lengo langu sio baya, nikafahamu unapokwenda nakuwa ni vizuri, kwa sababu tunaishi pamoja. Lolote likikupata wa kwanza kuulizwa ni mimi. Kwa hiyo hili lina faida kubwa. Na kingine, huko unakokwenda kama kuna michongo tuambiane ndugu yangu, maana mimi ni mtu wa kazi. Kama kuna kazi niambie tukapige kazi, kwa sababu hatuna pesa na kazi hatuna.
Babu, katafute kazi kivyako, niache na maisha yangu. Mi kazi kabisa sio vitu vyangu.
Kamdomo wako huu ushauri kuna siku utautafuta kwa tochi na hutaupata. No.
Ah,
Dunia, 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 dunia.
Nakusikiliza. Kilichokuwa kinakufanya unaongea kama umemaliza siku 5 bila kula nini?
baby, ni uwezo, atakuwa nani mwingine, na sijui ananichukuliaje, lakini yote unayasababisha wewe hapa. Mimi nataka nikuoe haraka ili nimpishe kwake awe na amani, kwa sababu siku hizi ameanza kunishauri ujinga tu. Najua yote hayo ni kwa sababu amenichoka, ila anashindwa kunitamkia wazi. Sasa kabla hajaniambia yeye, inabidi mimi nimpishe haraka. Aisha, hiyo unaionaje?
Nilijua tu ni hilo, hakuna jingine. Ni kweli hata mimi natamani kuolewa na wewe, lakini haipaswi ufanye haraka hivi, kwa sababu kuna mambo tunatakiwa kuyaweka sawa. Kama unavyojua kila kitu nakitegemea kutoka kwangu. Kwa hiyo ninachokuomba utulie, ili niweze kuweka mpango wote sawa.
Sawa. Wakati unaweka mipango yako sawa, naomba nije niishi kwako, maana mshikaji ameonyesha dalili ya kunichoka kabisa.
Ukaishi kwa nani? We, muda bado. Alafu wadogo zangu wanakuja kunitembelea hivi karibuni. Kwa hiyo akikukuta pale nyumbani itakuwa sio kwa baba. Mwishowe tuje tuharibu mipango yote. Kwa hiyo cha kufanya, vumilia kwanza, niweke mambo yangu sawa.
Aisha, basi kama hutaki nije kuishi kwako, ninakuomba unipangie chumba.
Unajua na kuhudumia kwa kila kitu. Alafu kwa sasa hivi hali si nzuri.
Namaanisha siku hizi baba ananipatia pesa kidogo tofauti na mwanzo. Kwa hiyo tukiingiza habari ya chumba tutakosa hela ya kula. Kwa hiyo nachokuomba mpenzi wangu, vumilia tu.
Sawa, nitavumilia, lakini usichukue muda, maana jamaa kwa jinsi alivyonichoka natamani kuniwekea hata sumu kwenye chakula. Da, nakutegemea.
Sawa, asante kwa kunielewa na ndio maana nakupenda.
Okay, naomba kuondoka. Lakini sina hata hela nauli.
Hamna shida. Hii hapa fanya kama nauli. Alafu kuhusu pesa nyingine ya matumizi utafata kesho nyumbani, kwa sababu kesho baba atakuwa ameshanitumia.
Aisha, I love you so much, sweetheart.
Yeah.
Taniua baba.
Wendo salafu ya thamani upande wangu maibu. Oh, nitakupenda, nitakutunza siku.
Angelijua hizi pesa anazitoa wapi, angejifunza kutafuta pesa zake, kwa sababu hapa hakuna cha baba wala nani, ni mwendo wa kudanga tu. Hebu ngoja kwanza nilipigie buzi langu.
Haya mapenzi ni kitu gani? Mbidogi aliuliza.
Wewe vipi wewe? Eh? Wewe. Oya, begi yangu hilo. Oya, begi yangu mwanangu, begi yangu. Jamani mwizi! Mwizi! Ah! Jamani nahitaji msaada jamani, mtu karibu anisaidie, mwizi! Ah! Sasa nitafanyaje? Ushachukua kila kitu hapa. Yes, ziko kwenye simu. Begi linaangalia mimi nitaishinda mtaani. Ah! Jamani msaada jamani, mtu ambaye yuko karibu anisaidie. Ah!
Mpenzi, natumai umefurahia.
Sana. Yaani wewe mtoto una balaa. Natamani kumjua mwalimu wako.
Shi, weka sapampa zangu, maneno yasiwe mengi.
Ah, kwani mimi na shida basi? Walionifurahisha nishindwe kukata pochi kweli? Ah, takuwa mkorofi wakati wewe ni mteja wangu wa siku zote.
Hayo ndo mambo sasa, unakaribishwa tena.
Sawa.
Dunia, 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 dunia. Kosa la baba lina igharimu familia, kosa la baba dunia inaangamia, kosa la baba.
Una shida gani? Mbona unapiga kelele?
Mama, wewe acha tu, hapa nilipo nimeibiwa kila kitu. Yaani kila kitu hapa nimeibiwa.
Pole sana, lakini huu mtaa una vibaka wengi, itakiwa kuwa makini. Kwani wewe haujui?
Mama, mimi ni mgeni, hivyo sifahamu chochote kabisa kuhusu mtaa.
Wewe ni mgeni na unaelekea wapi sasa?
Mama, hata sifahamu. Ila samahani, naomba nikuombe kitu.
Naomba unisaidie hifadhi wa usiku mmoja tu kwa leo, alafu kesho mimi nitajua wapi pa kuelekea mamangu. Naomba unisaidie tafadhali.
Hifadhi? Hapana, nitajuaje kama wewe ni raia mwema?
Mama, ondoa shaka juu ya hilo. Mimi ni raia mwema kabisa.
Sawa, lakini kwa usiku mmoja tu.
Sawa mamangu, mimi nitashukuru sana.
Sawa, tuondoke. Na viatu sasa.
Kwa Aisha sawa kila kitu dada.
Haya mapenzi ni kitu gani? Mbidogi aliuliza. Nimekosa nini mpaka we unaniliza? Ama kisa shilingi ndizo zilizofanya ukateleza? Oh my baby.